Sikia
Pambo hii. Hii pia niweke. Dawa umetumiaje?
Ipi? Hii iliyobaki
Iliyobaki, ulioanza kutumia,
ile ya uji tunakunywa kwanza asubuhi kabisa, tunaikunywa maji saa 12.
nakuuliza wewe. Nakuuliza kwanza wewe, dawa unatumia vipi?
Asubuhi nakunywa maji saa 12, saa 1 nakunywa ile ya chai pamoja na chai, saa 2 nakunywa hii ya uji, na saa 9 mchana nakunywa hiyo ambayo tunakorogea na asali.
Mm. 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 Mm.
Saa 3 nakunywa pia, saa 3 nakunywa hii ya asali, na saa 9 mchana nakunywa hii tunayotumia asali pia, na saa 2 usiku narudia hii ya uji tena.
45 unatumia mara ngapi?
Kwa hivyo ndio hii ya uji au
Ile unachemsha inabakia.
si ndio hiyo ambayo inachanganywa na asali, si ndio?
Hmm?
Tayari
Ah, okay. Swali langu, dawa ziko ngapi, unatumiaje?
Dawa zipo aina tano, lakini mimi nakunywa dawa aina tano, mwenzangu anakunywa dawa aina tano.
Mm-hmm.
Tuna Charming Tea, tuna 4A5, 4A9. Mimi na ile nyingine ya kuchemsha baada ya siku 3, alafu na nyingine ile ya asali iliyochanganya ni lita 4 kwa lita 1.5 kwa siku hiyo ya dawa hizo ambazo nakunywa mimi peke yangu ya utumiaji ni tunaanza saa 12, maji lita 1 kila mmoja. Saa 1 tunapata Charming Tea kikombe kimoja kimoja. Saa 2 tulikuwa tunatumia 4A9 mfuniko mmoja na kikombe kimoja cha uji koroga na kunywa. Saa 3 napata kikombe kimoja na nusu cha 4A5 ambacho kimechanganywa na asali kijiko kimoja kikubwa cha chai au cha chakula kile. Tunakuchemsha pale, tunaweka vikombe 2.5 kwa kila mmoja, 2.5 mimi, 2.5 mimi, 5. Kwa hiyo tunaweka kijiko kile kimoja cha gramu kama 5 kile kwa kila mmoja mmoja. Ina maana vikombe 2.5 vinaenda na gramu 5, kijiko kimoja cha chai kidogo kile, lakini kwake yeye na kwangu mimi. Baadaye tunachuja kwake yeye anapata kikombe kimoja na nusu, anachanganya na asali kijiko kimoja, anakunywa. The same na mimi nakunywa. Hiyo tunakunywa saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Hii ya uji tunakunywa saa 2 asubuhi, saa 2 usiku. Mimi ikishafika zile siku zangu 3 nakuwa nazihesabu, nakunywa ile zingine.
Kesho ratiba yako ikoje?
Kesho Jumapili kuanzia saa 8 nitakuwa studio.
Mm. Saa 8.
Kuanzia saa 8 nitakuwa studio.
Mm-hmm. Okay. Siku gani una ratiba nzuri ya asubuhi?
Siku yenye ratiba nzuri ya asubuhi ni kuanzia Jumatatu.
Jumatatu.
Kesho ni kuna special tu task moja ambayo itabidi ni perform. Lakini Jumatatu nitakuwa free asubuhi.
Nilikuwa nataka uje na dawa zako unionyeshe unavyotengeneza na inavyokamilika na unakunywa asubuhi.
Okay.
Mzee, samahani, nakimbia kule kupata ule mtoto ametuma sokoni mara moja. Pale kwa mama.
Nilikuwa nataka nione unavyochukua, unavyoweka, unavyoandaa hapa gesi ipo.
Mm.
Alafu nione mpaka dawa inapokuwa tayari unakunywa. Ni kama inawezekana kesho, kama inawezekana kesho kutwa, hizi siku mbili.
Mm. Kwa dawa ya asubuhi naweza kuja hata kwa sababu na dawa ya dawa naweza kuja au kesho naweza kuja.
Basi mimi nafikiri ingekuwa vizuri sintosema chochote mpaka kesho nione unavyotumia,
Ndio. Mm.
alafu ndio nijue cha kusema au cha kufanya.
Sasa inabidi nije nayo au utakuja peke yako?
Kama ata nafasi ilikuwa vizuri zaidi. Hii si ndio uliniambia unaandaa?
Eh, ndio mwanao.
Sasa ni vizuri mwandalizi ndo akanionyesha anavyoandaa. Ni vizuri. Unatumia dawa nyingine ipi ya kizungu? Hamna.
Hamna dawa yoyote.
Unakunywa maji lita ngapi kwa siku?
Mbali na hii unayotuambia,
Jumla mpaka jioni, kufanya tathmini yako ya maji mpaka jioni kiasi gani?
kuna siku nikijua nikiumwa sana naweza nikafanya mengi, labda tuseme naweza nikachukua lita 3, na siku nyingine haifiki.
Sijapata jibu. Unakunywa lita ngapi kwa siku?
Maximum 3.
3. Kilo zako ni ngapi?
Kwa wakati nimekula na 92.
92. Mimi ningekushauri unywe lita 4.
Maji. Sawa.
Kuna kitu gani kingine unafanya hapa katikati? Kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa matumizi ya dawa unafanyaje?
Kuna dawa? Sijaelewa hapo.
Yaani nje ukishatumia dawa na shughuli gani nyingine unafanya?
Shughuli hamna, ni za nyumbani tu, ni usafi usafi, kupika, kwenda sokoni basi.
Sasa mimi nafikiri kuna njia tatu, lakini si ningependa kusema mpaka nione unavyotumia dawa. Nikishaona unavyotumia dawa ndio naweza nikasema nini au nifanye nini, kwa sababu kipimo chako tokea tuanze kupima mstari haupandi, uko vile vile. Sasa kwanza tuhakiki matumizi ya dawa, unatumia kiwango kinachotakiwa au hutumii kiwango kinachotakiwa, alafu ndo tuanze kuulizana maswali na tuone nini kinafanyika. Huyu yeye kidogo kwa hatua hii ya kipimo cha leo kinaanza kunipa matumaini, lakini nitampima tena kesho ni hakiki baada ya kunionyesha matumizi ya dawa anavyotumia, kwa sababu ana muda mrefu. Sielewi kwa nini muda wote huu au kuna kitu gani kingine anatumia. Nitajaribu kumuuliza kesho baada ya kwanza kuona awamu ya kwanza ya matumizi ya dawa, dawa inatumikaje. Na mtu mwingine anakariri ninavyozungumza ndio anatumia, lakini kwenye uhalisia inakuwa tofauti. Kwa hiyo tuone ule uhalisia wa matumizi ya dawa, unaandaje dawa mpaka inakamilika mpaka unatumia.
Mimi nafikiri pia tuje na vipimo tunavyotumia kule.
Naam.
Tuje na vipimo pia tunavyotumia kule nyumbani.
Haina neno, kama unavyo njoo ndio navyo.
Dokta, si ungekuwa ni vizuri zaidi labda katika haya matumizi tutakayoanza kukuonyesha, labda ungekuwa na muda uje inapatikana ili uwe ni yote umeona kwamba tunavyotumia.
Hapa ya uji sipo.